Majina ni Dexter, area ni Nairobi, CBD, mtaa ni kubwa Eastlando. Mi ndo designer 001, bike ni Beachin aka Ratchet.
Ratchet yenyewe.
Kampuni ni kubwa, unaweza tafuta TikTok.
Ndio hiyo.
Mwaga mingi.
Ndio hiyo. Ndio hiyo inapanda, maji inapanda, hii ni mlima.
Hakuna kamuti hapo.
Hakuna kamuti.
Hakuna kamuti.
Hakuna kamuti.
Hakuna kamuti. Ni maji kupanda.
Hey, my name is Chantel. Chantel.
Tuombewe na dema.
At least this time tuombewe na dem. Unajua hizo road trip zingine tumekuwa tukiombewa na jamaa.
We, tuambie girlfriend wako akuja tuombee.
Ah, si ni sawa, si ukam tu.
Ombea watu, ombea watu. Watu watoe kofia eh. Tunataka kuomba.
Niombeshe na Kikuyu.
Hawa wamesoma watasikia.
Unaweza ongea with any language. Language tu yoyote.
Okay, let us pray together. Tunaomba. Okay, Father God, we thank you for this day, Jehovah. We want to thank you because you are great, O King of Glory. As we start our journey, we pray for journey mercy, O King of Glory. And once we reach, O King of Glory, we shall glorify and magnify your name. We mention we believe in. Amen.
Amen.
Alafu kitu hiyo ingine, sasa tukichomoka hatupitii hapa. Najua kwa lazima tupige karaundi kidogo.
Hello?
Tunachomoka hivi ya Shell pale BP.
Bibi. Sawa sawa, ndio tunaomba tutoke.
Alafu sasa tunashuka, sawa? Kwa utaratibu.
Oh. Imagine sitaki kuisahau.
Hapa kwanza sichache.
It's a very, very wonderful moment. We are here at Kanyonyo. We are headed to Masinga, and this is our first road trip for the year 2024. So happy, happy new year, guys, and welcome to the show. My name is Babu wa Nyumbani, representing E-Town Baddest 6100 Nduthiculture, Nduthi Nganya. Sini wale wasi wa kurepresent. We are going to Machakos, zerogravity, to see the way things are. Tunasikianga sijui ati maji inarudi nyuma. Nataka kuona kama ni juju ama ni nini. So literally what we are doing is trying to move around this country, seeing beautiful places, and we are going to keep you posted for this year 2024. A lot of things are lined up. We are also planning to go to Naivasha this March for the WRC. So guys, if you want to join us, go pale, fika pale YouTube at Nas Media KE. Make sure that you first of all watch us. You can like that content and also share if you have another friend that has not seen our channel. Make sure that you subscribe, forward. This is just a family of Nduthi people, or the Nduthi Nganya as we call ourselves, for those bikes that are customized. Our goal is to make sure that we are enhancing safety, we are preaching safety, and we are also promoting businesses. Those people that customize these bikes, make sure that the bikes are looking amazing. And we are also promoting people with businesses that sell for us spare parts, and also other companies that maybe they provide for us those bikes. So in the meantime, we are going to Machakos, and we are going to give you the details of this journey. So from me, I wish you the very best, and welcome to this new year, and continue following us hapo Facebook at Nyumbani Art Studio and Nas Media KE on YouTube. Pia pale TikTok unaweza ingia pale uangalie content yetu na tutafurahia sana. So wacha tufike pale Zero Gravity, tutaonesha vile mambo iko. This is my rider for the day. Ni aje buda, salimia watu. Ni aje bana? Uko fiti? Nduthi zina ride ni gani hii? Ni Boxer BM.
Kabisa, helmet yangu si mnaona hapo, mufti fresh barida, safety muhimu sana. Yeah, na tuko na Badman Ibra hapa. Ibra, vipi?
Fiti sana.
Uko poa?
Niko fresh. Hii mwaka venye imeanza hamjatuona, lakini saa hii ndio mnatuona. So tumeanzia hivyo na hii Roadtrip ya kwenda hadi Machakos. Tumetoka Embu up to Machakos. So the next trip mngojee, tutawapanga bado. Kabisa kabisa. Nduthi yangu ndio hiyo venye unaicheki, hii ni HJ 125. Kwa msafara yote hata kama niko nyuma bado na manage. Kabisa kabisa, hii kitu iko fine, hata unasikiza tu sauti yake tu sawa.
Hiyo exhaust mambo mbaya. Tena bana.
Kabisa kabisa bana. Pia tu.
Kuna mrembo hapa anaweza sema hi to the people.
Niko na mrembo hapa.
Wacha aseme hi to the people. Unaweza toa helmet.
Unaweza toa ama
Hi everyone.
Yes.
Yes.
Sawa sawa, haya. See you, tuonane hapo Gravity saa hii.
Juaji Music.
Yo, ha, ni YT.
Big step foot na wacha footprints tukimaliza shughuli. Big step foot taka pendi moshi ni makuchi cookies mia. Big step foot ski mask na hoodie. Big step foot tukimaliza shughuli.
Yo,
Big step foot ski mask na hoodie.
ni YT.
Big step foot pananda to June.
Yo. Young teacher form, young teacher rada, my charge niko fiti, niko na Canadian kush, mina stush, alligator use, NOK rada tunafakurani jango, daily on the road, kufikisha manguango, aluni on the move, sezi stavisha majango, haso mina stu, sezangusha form, budenga linishoni setting tu machua kiss boy, if you cool, kabaridi dio form, cheza kiadu, sare makangedha wana uradi, huku nikajeshi yangu yote wangabandi, salafu leta tuko jaba wengine murabe, big foot stepper, siko sobe mejitepa, macho vile ni za vampire, unaza sepa, unaza nyonya nyonyoa, nigga you better hepa, zombie zone usingoja you better hepa, big big.
Big step foot na wacha footprints tukimaliza shughuli. Big step foot taka pendi moshi ni makuchi cookies mia. Big step foot ski mask na hoodie. Big step foot tukimaliza shughuli. Big step foot ski mask na hoodie. Big step foot pananda to June. Niko njing na kanjong. Fuck na hii baridi ya ngong. Tuko ma joint hapana mbong. Uko hapa iko kwa zone. Lishachokaga kusikia vitu mara mbili. Le system inanipeleka roni ya ukatili. Petty talk hiyo shut up siwezi amini. Vile na boss up street zinahitaji jangili. Mbona shinda nimewashwa na muta niamini. Only if you can do this you better believe it. That's why kifikanga ni kuingia kitchen. Mini big cat and most of your kittens. Lazima ijipe magizani tuko inje. Hata slide kawa nne wengine wote kwa defense. Si lazima waitane you see how to cook reject. Si lazima iwabambe safi na si ya diesel. Nafanya na look easy. Kapendi moshi ni makuchi cookies mia. Big step foot ski mask na hoodie. Big step foot tukimaliza shughuli. Big step foot ski mask na hoodie. Big step foot pananda to June. Niko njing na kanjong.
Fuck na hii baridi ya ngong. Tuko majoint, hapana mbong. Uko hapa iko kwa zone. Lishachokaga kusikia vitu mara mbili. Le system inanipeleka roni ya ukatili. Petty talk hiyo shut up siwezi amini. Vile na boss up street zinahitaji jangili. Mbona shinda nimewashwa na muta niamini. Only if you can do this you better believe it. That's why kifikanga ni kuingia kitchen. Mini big cat and most of your kittens. Lazima ijipe magizani tuko inje. Hata slide kawa nne wengine wote wako defense. Si lazima waitane you see how to cook reject. Si lazima iwabambe safi na si ya diesel. Nafanya na look easy, package iko kwa wingi. Rumba na mugithi sa ile niko tizi. Come let me fold you bend your mwili. Fuck you with the slow jump you what is with. Cause mia big step foot. Na wacha footprints tukimaliza shughuli. Big step foot kapendi moshi ni makuchi cookies mia. Big step foot ski mask na hoodie. Big step foot tukimaliza shughuli. Big step foot ski mask na hoodie. Big step foot pananda tujui.
So me a big stepper, juu nikitokea wanajua ni young teacher, sichazangi pool yangu white ni feature braza mana you see and two feature hii ni ya ma big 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 big
Big stepper niko rada juu ya antena. Tunafanya however Jan till December. Ukibanga mboya utakalishwa.
big
Foot na wacha footprints tukimaliza shughuli. Big step foot kapendi moshi ni makuchi cookies mia. Big step foot ski mask na hoodie. Big step foot tukimaliza shughuli. Big step foot ski mask na hoodie. Big step foot pananda tujui. Big step foot ski mask na hoodie. Big step tukimaliza shughuli.
big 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 big
Big step foot ski mask na hoodie. Big step up pananda tujui.
big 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 big.
Big step foot.
Hello, ni aje? Mimi naitwa Maxi. Hapa hivi kando yangu ni Chantel, mama wangu. Tuko mahali kunaitwa Makutano ya Mwala. Naenda Zero Gravity, huyu ndo kwa behind the scene. Kila kitu ni sponsor kimpango. Huyu naye hapa ni Dadi. Huyu ndiye mwenye hii mboko. Dere ako fiti, ako vizuri. Leo tumeamua, tulikuwa ile siku ingine Kianyaga, tumeamua leo kufika Zero Gravity tuone hiyo uchawi ya Ukambani kiasi kiasi hivyo. Watu sema ni uchawi, sasa sisi tumeenda kuamini, kujiangalia sisi wenyewe. Trip ilikuwa vizuri kutoka Embu, tumekuja tumerace. Tu kidogo kidogo hivi unafika mahali, unapunguza mwendo. Cameraman wetu naye ako vizuri. Tunasema tu tunashukuru. Kila mtu mwenye anataka kujoin hii kitu, kuna group by the way, unatuma namba na ukiingia pale YouTube Maisa @nasmedia.ke. Shukran.
Wazi wazi.
Sunieke. Kia mimi hapa. Hey, hey. Hey, hey, hey. It's Chantel once again. Mama za Maxi. Huyu ni kijana yangu actually. Aya, the other day tulikuwa Kianyaga, leo tumeamua twende Zero Gravity, Machakos County. Sasa tuko makutano ya Mwanza. Makutano ya Mwanza sijui. Aya, Trip imekuwa best, challenges bado hazikosangi. So challenges tuna face but bado tuko na mafundi kwa tuko na mechanics. So tukiface any challenge bado anatushughulikia. Trip ya leo iko best. Actually watu walikuwa wamejitolea sana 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 sana. Haikuwa kama ile time nyingine. Leo tuko wengi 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 sana. Kuna team Nairobi bado imetungoja Machakos. Kuna team Chuka, kuna team Meru, kuna team Embu, tuko hapa sisi wote. Tumebakisha tu kidogo tufike Zero Gravity. Twende pia sisi tujionee. Yeah.
Bike yangu ni BM 150 Embu Massive. Yep, ina represent Embu, Kirinyaga pia. Simba vile lakini bado inang'ang'aniwa. Inang'ang'aniwa. Alafu nitabiga up wasee wangu mapimpas pale akina Sam, akina Ndamboki, wote wote Embu Massive wote, watu wa Mwea, akina Sede, akina DNA, wote wote kwenye tu wako, wasalimiwe sana.
Oza oza, anaitwa Patiski hapa kutoka Chuka. Hii ndo bogi yangu. Tumetoka mbali mazee, lakini tutafika. Hii ni Chuka Massive. Wanga hatuogopi mazee. Hapa tuko na mamori wangu wataongea. Nduthi yangu ni Captain KMCY 466. Hata kama ni mzee tunasonga.
Ah, woza woza. Hapa ni The Scott, Team Chuka tumerepresent fiti. Vijana tunjibambe, tukomeze miadala, tukomeze wizi na hizi mashughuli za road trip. Na Sanja atakuwa pamoja na sisi. Babu, shukran, Nas Media pale YouTube ukifika we subscribe.
Woza woza, Chicago Finest, Spice Sapa. Last time niliata lakini Leo niko inadi.
So guys, welcome. Tushafika from Embu. Jeshi yote imepatana hapa, wote wase wote wa mtaa, Chuka, Kirinyaga, Kianyaga, yani every place. Tumeshikana tukakuja huku hii area. We come and we see where nature defines gravity. Huh? So hii maji venye mnaiona, eh? This is clean water from Embu. Yeah? Clean water, eh? Na kuna hii maji ingine, hii maji tumeomba huku, eh? So we want to do an illustration tuone if it will work between maji ya Embu na ya huku. So this hill inaitwa Kyamwilu Hill. Habari yako?
Mzuri sana ngo.
Tuambie majina.
Mimi naitwa Willy Munyao.
Willy Munyao.
Yeah.
Wewe ni mzaliwa wa huku ama ni pande gani?
Mimi nilikuwa nikitambaa huku, huku ndio nyumbani kwetu. Nimekuwa hapa tangu nianze kutambaa, tangu nianze kutembea.
Ehe. Sasa ukisema hivyo, hiyo ni miaka kama ngapi?
Miaka around over 50 years.
Over 50 years.
Yes.
So wewe ni mzaliwa huku wa huku, unaelewa kila kitu huku.
Yes.
Sasa kuna hii mlima inaitwa Kyamwilu.
Kyamwilu.
Kyamwilu, eh? Na ni mlima tumeona hata kuna barabara inapitia hapo. Unaweza tuelezea ile kitu ambacho kinafanya hii mlima itambulikane na watu kutoka pande zote za Kenya wanatoka huko, kama sisi tumetoka pande ya Embu.
Yes.
Kuna wenye wametoka Chuka kama unaelewa.
Yes.
Kuna wenye wametoka Kirinyaga.
Yes.
Wote wametoka pande hiyo yote wakuja mpaka huku.
Yes.
So unaweza tuelezea huku ni Machakos wapi? Juu mimi najua tu ni Machakos.
Huku ni Machakos, Kyamwilu.
Kyamwilu.
Kyamwilu, where the gravity is. Gravity inakuaga ni kuna mfutano wa kitu fulani. Kuna maji inaenda juu, badala ya kuteremka ni kwenda juu.
Eh.
Na ile kitu ipo, watu wengi iko naona kwa mitandao. Na nimefurahi sana kuwaona nyinyi mmekuja wetu huku, kuona kama hii mambo ni kweli. Sasa nyinyi mtafanya mahesabu zenu, mimi siwaambii, mtacalculate muone ni aje. Lakini mmetoka all the way mkuja muone. Oneni, na mko na akili. Ule akana akili atumie. Ule hana shauri yake.
Ehe.
Kwa hivyo mjipambe na mkae poa.
Eh. Kwa hivyo kumaanisha ni mimi nimekuja na maji kutoka Embu.
Yes.
Na tumefanya hiyo practical, tumeona kila kitu.
Maji imepanda?
Maji imepanda.
Yes.
Kwa hivyo unajua sisi tulikuwa tunadhani ni mambo ya huku. Tunaelewa tu mambo ya huku venye inakuanga. Tumeconfirm.
Hakuna kamote hapo.
Hakuna kama hakuna kama eh.
Hakuna kamote. Hakuna kamote. Ni maji kupanda.
Eh. Haya.
Na karibuni tena.
Asante sana.
Na siku ile nyingine mnataka kuja huku, muorganize, mkuwe mnajulikana, mnakuja. Ndio mpewe nini? Watu walete avocado, ndizi na wafanye biashara kiasi.
Na maembe.
Na maembe.
Eh.
Ndio muone raha.
Haya.
Na miwa mingi.
Eh.
Unajua hata miwa mmemaliza na watu wengine watakosa.
Eh.
Sababu mmekuja wengi bila matarajio.
Eh.
Siku nyingine mfanyeni mpango, muje mkijulikana, mletoe maembe, avocado, miwa. Ndio muone raha hata nyinyi. Na mkaribishe nyumbani.
Eh.
Na karibuni sana youngsters.
Haya.
I like you.
Asante sana. Eh.
Welcome in.
Thank you, thank you.
Karibuni.
Asante.
Unataka kusalimia nani kamera nyumbani?
Unataka kusalimia nani?
Mtu fulani nataka kusalimia bosi yangu anaitwa Anton Ndetu Kamudhanga Farm. Bosi wangu.
Kwa hiyo farm mnafanya kazi gani?
Hiyo farm kuna samaki wengi sana.
Eh. Ehe.
Sisi kazi yetu ni samaki. Namsalimia bosi wangu, namsalimia mdogo yake Joseph Odhiambo.
Eh, hivyo. Na yeye huyu jamaa.
Yeah, I'm a tour guide from Kyamwilu. My name is Benson Kingo Wambua. Sasa hapa huwa tunawakaribisha wageni wote. Tumewakaribisha, si mmejionea maji vile inapanda.
Tumeconfirm.
Karibuni tena na mlete wageni wengine.
Hivyo sasa unajua kama sisi tumetoka mbali, tumetoka Embu.
Yeah, Embu.
Embu.
Yeah.
Kuna wengine wametoka Chuka.
Karibuni sana.
Sasa asante sana kwa kutukaribisha.
Yeah.
Ebu unaweza tueleza inaitangwaje?
Myth.
Unaelewa myth? The myth.
Naelewa yote, si nimekuelezea.
Unaweza tuelezea? Yaani from the beginning hiyo jina Kyamwilu ilitoka wapi hiyo?
Sasa yeah. Yeah. No, hiyo jina Kyamwilu ilitokana na mapacha wawili, two identical twins. Mmoja alikuwa anaitwa Chalo, alikuwa amejenga huko chini, naye Mwilu alikuwa anaishi huku juu. Hao walikuwa two twin brothers and funny enough married one lady. So walikuwa wanashare huyo bibi one week huko chini kwa Chalo, one week huko juu kwa Mwilu.
Bibi moja.
Bibi mmoja. Sasa ilipofika wakati at the process after 2 years walikuja wakabarikiwa na mtoto wa kiume. Sasa wakaanza kufight, Mwilu anasema ni wake, naye Chalo anasema ni wake. Ndo hiyo wakati mama yao aliwaambia watulie, ni yeye anajua baba mtoto. Sasa alienda akamtafutia jina ya Kikuyu, akamuita Kamau. Sasa hiyo familia ikatulia, ukapata ugomvi sio mingi.
Kamau.
Ndo at the end of the one year, another year, Chalo huko chini alifariki, hiyo familia ikamigrate huku juu kwa Mwilu. Ndo sasa mababu zetu wa zamani huwa wanasema hizo spirits za hapa ya Chalo na ya Mwilu wanapiganianga huyo mtoto, sababu hakuna mmoja alimuita jina. Unajua baba mtoto huku kwa Wakamba, baba mtoto ndo anafaa aite mtoto jina.
Aliitwa Kamau. Na jina ni ya Kikamba ama jina lolote?
Jina ni ya Kikuyu, alimuita Kamau. Na still Kamau ako uhai. Waliuza hii land yote na wakaenda kununua mahali inaitwa Alukenya. Mahali mzungu alitoka Amerika akasema look Kenya. Sasa tunaamini Mwilu huku juu ndio baba mtoto, sababu anavuta kila kitu kutoka huko chini kwa Chalo ikikuja kwake.
Ikikuja kwake.
So Mwilu was the biological father of Kamau.
Oh, very nice.
Yeah.
So that is the myth.
That is the myth of Kyamwilu.
And who was the first person to discover this?
Now, who discovered this place was the first contractor of this road. Alikuwa anaisurvey from Machakos to Kangundo vile ataitarmac. So alitravel all the way from Machakos na alipofika hapa kwa kona gari yake ika overheat. Na instead aengage gear ama handbrake alichukua kimawe kubwa akaweka side ya nyuma.
Akapata gari imesonga mbele.
So kuteremka kwa mto apande tena, alipata gari yake huku juu, akaona ni kama hapa kuna wezi. Ndo alienda akapata ndani haina mtu, akairudisha hapo. Ile maji alikuwa na fill radiator, si kuna ile obvious ina spill chini, aliona bado ina flow inapanda.
Ikipanda.
Ndo alienda akakuja na watu wa research, wakafanya ile drilling process huko juu. Sasa ile mchanga ilikuwa inatoka ndani, si unajua ile ya drilling process. Sasa ile mchanga ilikuwa inatoka ndani ilikuwa mchanga ya black, ina stick kwa hizo metal za drilling. Wakatuambia pale juu kuna hizo magnetic field. As you know, 90% ya gari kama hii ni chuma, ndo maana ikiwekwa free pale inaanza kuvutwa na hizo magnet ziko huko juu.
Ni chuma. So inapanda juu.
Yeah.
Itaenda kiwango cha kilomita 1 ama ni 200 meters, eh?
Inaenda 200 meters. Yeah, secondly, watu wa science walisema hapa far deep like 7 kilometers kuna kind of a mineral like red mercury.
The red mercury,
Inaonekana the red mercury ndo ina affect the gravity of the area. But iko vertically down low but more effect upwards horizontally.
eh?
Yeah.
So tuseme gari ikianzishia wapi? Ni kutoka pale chini ama ni mahali tu popote?
Sasa kutoka huko kwa kona mahali gravity inaanzia.
Itapanda tu yenyewe.
Ukiwekea neutral gear hapo inakuja kusimamia hapa hivi.
Ikiwa imeweka free gear.
Lakini akiteremka hivi anasikianga ni kama ako kwa mlima anakanyanga mafuta. Lakini kuteremka hivi, lakini kukuja hivi ni rahisi.
Oh, akiteremka. Hii ni maajabu.
Yeah.
Hii ni maajabu kabisa. Asante sana kwa kutueleza hiyo kuhusu hii area.
Yeah.
Tumeshukuru sana.
Karibuni sana.
Na mkuje mara mingi.
Tumeshukuru sana.
Na mkipanga mjuange vile mtapanga, sababu tunaona mkitoka huku na njaa na mmekuja.
Yes.
Hamna kitu ya kukula, you have money.
Siku hiyo ingine mtutayarishie samaki.
Kutu samaki, mavocado na kila
Sawa.
Hata mngeweza kupika.
haki ya Mungu.
Unaona hiyo watu wamejaa huko juu. Kuna wengine wako hii pande ya chini.
Kwa hivyo siku nyingine
Hiyo bosi yake ako na namba yake.
Uko na namba ya huyo boss wako? Unaweza tusomea yenyewe?
Unaweza tusomea yenyewe?
Unaweza wacha niangalie.
Ibra, somea yenyewe mwenye anataka samaki ataoda samaki kutoka.
Ama fanyeni aje? Naweza peana yangu mimi ndaorganize.
Unaweza tupea namba yako?
Namba yangu 0725 881 662. Naitwa Motonga. Mimi ni dereva wa samaki hizo. Hata na organize ni wafanye vizuri, aniambie boss yangu nataka kumpromote. Na mkaribuni sana.
Asante sana, tumeshukuru.
Karibuni.
Asante.
Halo, vipi? Habari watu wangu. Hapa hivi ni Kolo, CEO pale Kolo Electronics Embu. Tumekuja hapa hivi Machakos kuangalia Zero Gravity Hill kwenye unasikiaga ukimwaga maji instead ya kushuka yanapanda. Ndio tumekuja confirm maneno, tumefanya practical zote, tumemaliza, tumehakikisha ni ukweli. Sasa ni wakati wa kujiandaa turudi Embu, ila kwa sasa tumewahakikishia kwamba kila kitu kipo sawa kabisa. Thank you for your support. Ukimaliza kuwatch hii video piga subscribe, like na subscribe, ndio next time usipate kumiss video zetu. Nas Media. Thank you. Utaambia watu about nini about Nas Media channel?
Okay, for Nas Media actually is a good cameraman. Tumfollow pale YouTube, to subscribe Nas Media KE pale YouTube, upige like, ucomment, umfollow tu.
Piga like
Yani actually na kwa missed nini trip.
plus share.
Yeah, kwa missed trip zenye hatujaienda pia unaweza mfollow ndo uone wenye hawako attend hiyo time ingine na mshare tu.
Wow, umesikia Nas Media? Nas Media, it's the trading channel now YouTube. Wow, good. Hapa ni wapi? Hebu ambia watu hapa hivi ni wapi?
Tuko Machakos Zero Gravity. Zero Gravity, yeah.
Kyamwilu Hill.
Inaitwa Kyamwilu. Yeah.
Zero Gravity. Wow.
Kwa majina mimi kwanza mimi naitwa Jemo ama Big Stepper. Mtani South B bana. Namba 11. Sasa bana tumeingia bana road trip bana, tumeamua bana Mbogi ya area. Tuje tuone bana tunaisikianga tu Gravity Hill. Leo tumeisikia bana. Na ndio hii jeshi yangu tumefika bana, tumeenjoy. Leo tumemake history nayo. Hakuna road trip ingine nayo ishai kujua kaa hii.
Mmehakikisha kwamba ni ukweli.
Ya leo nayo big up, big up, big up. Oza, big up, big up, big up.
Nas Media.
Nas Media, content endelea hivyo bana, subscribe hapo YouTube bana. Nas Media, fika hapo bana, utabambika.
Wasikose, wasikose. Big up pale Crocs pia pale hivyo.
Okay, hebu huyu jamaa wetu hapa hivi atuambie kitu.
Gani hiyo? Ay, mi nashukuru sana manzee, plus nyinyi mmetokea. Watu wakuje wengi, nasikia tena mmeorganize event ingine ya Naivasha, wasee mtokee.
Event nyingine ya Naivasha. Naivasha lazima tuwakilishe ama vipi?
Kabisa kabisa, kwanza vitu zitakuwa zimechemuka.
Ni mwezi wa ngapi? Mwezi wa 3.
Mwezi wa 3 hapo tukutane. Hapo Easter holiday.
Easter holiday.
Hapo hapo.
Okay. Tugotee huyu jamaa wetu hapa hivi. Sema tu wewe ni wa group gani?
Mimi ni Mbogi ya South B mbaya.
South B. Ah, wazi wazi. Bike ni type gani?
Boondocks, Ranger.
Ikague vizuri.
Jemo. Graffiti imepigwa wapi? Anauliza graffiti imepigwa wapi? Hii graffiti ni ya imepigwa huku Macha. Ni Fumes anaitwa Samuel Calvo. Big up Fumes at Sam. Namtambua Calvo. Big up.
Kwa hivyo mwenye anataka kupimpiwa hivyo atafute huyo jamaa wetu wa Macha. Ah, wazi wazi. Ah, wazi wazi. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Tol ama ni Uto.
Kutoka wapi?
South B Route 11 kwenyewe.
South B, Route 11. Manze imewakilisha videli sana.
Culture imekuwa kubwa, unaona? The more tunaendelea mambo pia na mambo inachemuka venye Bugali waambia.
Mambo inachemka hapa hivi. Unasemaje kuhusu Nas Media?
Mambo iko bie, content ni safi, yenyewe big watu wangu. Big up kabisa.
Watu wapige ma subscribe, like, share.
Watu wa tune in kabisa, watu wa subscribe na KPS siku zote.
Okay, bike yako ni type gani?
Boxer wanchwani hapa hivi. X yenyewe.
Eyo, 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 Nas Media hapo hivyo, tuko hapa Zero Gravity Ranch. Tumekuja kuangalia vile nature, gravity defines nature hapo hivyo. Mi hadi nimejaribu kutuma do hapo juu vitu zina reverse, at least nione ama do zitarivasika yenyewe. We nipate huko, tutaongea vile tujue ama do imerivasika.
Ama haijarifasika. Sasa hapa tuko na bogi mingi. Hii hata naona ni worldwide, si countrywide. Kuna wa Uganda, kuna wa Tanzania. Hapo hivyo jiunge na sisi Nas Media. Hapo YouTube pia unaweza angalia video zetu hapo. Jiunge na sisi tu enjoy. Wewe mrembo uko hapo, achana na hayo mambo mengine ati sijui ya Subaru. Achana na Subaru. Hizi ni nduthinganya manzee, zinakupeleka kila mahali. Wewe una trade kila mahali, si kukaa hapo kwenu ati unapelekwa Airbnb. Airbnb wapi na huku bana, tunachachisha huku. We jiunge na Nas Media hapo, uangalie YouTube, TikTok pamoja.
Ni aje bro?
Poa poa.
Tuambie majina.
Kwa majina ni Moses ama Despata.
Ongezea sauti, ongezea sauti.
Moses Despata.
Umetoka side gani?
Gedho.
Githurai eh? Githu 44 ama 45?
44.
44 eh? Sasa hii bike yako ni type gani hii bike?
Danger.
Ranger. CC ngapi?
150.
Customization ya hii bike umefanyiwa garage gani ama ni msee individual amekufanyia?
Mimi ndo nimejifanyia hii kazi juu mimi ni mech.
Wewe ni mech eh? Unaweza tuelezea base yako specifically ni wapi?
Iko Gedho. Githurai unaoko 44.
44
Ukiuliza Axcran Garage utaletwa hadi pale nafanyia kazi.
Aya, from the view tuseme customization cost ya hiyo bike kuanzia tu hapo mbele kwa mataa, rangi, exhaust, kila kitu unaweza estimate like in a full compact inafaa ikuwe like doka ngapi hivyo?
Hiyo nduthi imekula tuseme 57K.
57. Hiyo the full customization. Sasa hiyo ni aside from ile sasa price yenye ulinunua nayo.
Yenye.
Yeah. Hizi vitu ni expensive eh?
Mbaya.
Kabisa eh? Tupe namba yako ya kazi.
0114 62 3431. 0114 62 3431. Hiyo ndo natumia. Hadi sasa hiyo ukipiga iko on.
Aya. Aya, alafu hiyo backfire ni direct ama ni kuna customization, kuna kaijing tuning umetune kidogo?
Hiyo ni wiring tu.
Ni wire tu, wired pekee.
Yaani ni kuna wiring nimefanya hapo ndo ipige.
Ni ya side ya CDI. Side ya CDI eh?
Na hiyo side ya magneto na shooting coil. Sasa kuna venye unafanya ukarabati yako hapo ndio hiyo nduthi itoe moto.
Sawa sawa, asante sana na mbarikiwe.
Amen.
Za Kenya.
Tueleze unafanya kazi gani?
Mimi ndio upanga hizi trip.
Wewe mwenyewe. Kwa hivyo pale Facebook tutakupata kwa jina gani exactly?
Nduthiculture KE.
KE.
TikTok nduthiculture.
Haya. Asante sana.
Lakini TikTok ndio imetrend.
Asante sana bro.
Majina ni Dexter.
Aha.
Area ni Nairobi, CBD, mtaa ni kubwa Eastlando. Mi ndo designer 001, bike ni Beachin aka Ratchet.
Ratchet yenyewe.
Kampuni ni kubwa, unaweza tafuta TikTok at Dexter 008 _008 na IG hatuko, FB hatuko, TikTok kwa sana, TikTok kwa sana.
Aha. Aha.
Kazi ni kubwa, ukiangalia tunafanya kazi mingi.
Aha. Ehe.
Fredo, huyo ndio rider wa
Pia hiyo
Lakini bado mimi kadere.
hiyo bike.
inajiita aje hiyo bike?
Hiyo inajiita wanaweza soma Bang
Aha.
Lakini kidogo kidogo kuna
Bros.
Bang bro.
Kwa majina mi naitwa Raul.
Aha.
Yeah.
Sasa hii bike yako imecustomiziwa na huko hizo hapa.
Huyu ndo designer.
Ndio designer. Ni bike gani tuambie?
Hii ni Sonlink 150.
150.
Eh,
150 inakaa kama sport bike.
eh.
Customization hiyo
Kama designer ameivia kazi yake bana, atafanya bike yoyote ikae sport bike baba.
ika sport bike eh.
ila
Eh.
Haya, na hii customization yote
nikuulize.
Aha.
tuseme imekucost ka pesa ngapi hivyo?
Okay, niki approximately mimi na sidanganyi, mi nimetumia over 200K kwa hii bike.
Aha. Kwa hii bike.
Eh,
The full customization mpaka ikae hivi.
labda nipige hesabu vizuri but najua imefika 200.
200.
Juu rangi nimebadilisha mara mbili.
Aha.
Eh.
Kuna coat gani na gani?
Eh?
Hiyo rangi umepaka coat.
Wenyewe tunaona indicator mulika hivi.
Juu hiyo rangi, hii rangi ni ngumu sana upate wase wakiwa nayo. Hii imepakwa ka coat ka ngapi hivyo ndio?
Imepakwa coat kaa mbili.
Aha.
Eh.
Hii rangi inaitwa Gravitex.
Gravitex.
Gravity.
Kwa wale hawaijui inaitwa Gravitex.
Ah.
Sasa imepakwa chupa mbili.
Aha.
Alafu tukapiga black juu.
Ndio wake kabisa.
Haya, na kuna hiyo dashboard. Hiyo dashboard ni digital, si manual.
Na bado kuna kinyambi.
Hii mliitoa wapi?
Tulisemaga starehe ni gharama, tunajua. Starehe ni gharama. Hii ukitaka una DM tu, ni za 10 tu, si pesa mingi.
Na ina function kila kitu.
Iko live, unaweza onyesha yote iko live.
RPM kila kitu. Tueleze kwenye garage yako specifically, nikitaka vizuri nikuje na yangu ama mwingine mwenye ataniambia ni refer kwa mtu mwenye ana customize.
So saa hizi venye iko mambo ni mingi, tunafanya mobile. Ni wewe DM, unaweza nipata TikTok @dexter_008. Ni wewe DM, mi nakuja paka mahali huko.
Haya, sasa unaweza wapea namba yako ndio sasa ikuwe rahisi. Juu unajua mtu anaweza ku DM na saa hizo maybe uko shughuli zingine utaingia mtandaoni haraka haraka, anaweza kukupigia ndio akupate haraka.
Namba ya simu ni 0718 05 8678.
Asante sana baba. Na pale TikTok Nas Media unaweza tupata huko.
Nas Media KE.
Nas Media KE.
Nenda ni wafollow huko leo.
Hivyo sasa YouTube tuko ndani. Haya, tuambie majina.
Majina ni Bafredo hapa.
Umetokea maeneo gani?
Sisi tumetoka Jericho Massive.
So hii bike yako tumeicheki. Tumeona ni kampuni moja na Ratchet hapa.
Na Ratchet eh. Designer ni moja.
Tuambie jina ya hii bike.
Hii inaitwa Ombido. Hapa hivi tunaweza soma hapa hivi imeandikwa. Inaitwa Ombido. Designer ni moja na inaitwa Mombasa.
Sawa wasee, kama vile tulikuwa tumewaambia, we are here at Zero Gravity. This is Machakos County and we are the Mbogi from Chuka, Embu, and we are also having other members, team members from Nairobi. As you've seen, the nduthiculture is growing, nduthinganya hapa na pale. So this Media KE, and actually we really enjoyed to be in Machakos County, and everything is moving well and fine. So we want to leave this place to go back to Meru, and guys, kama vile mmeona Kenya mazee ni nchi safi. Unatembea bana, unaleta hata mrembo wako huku mnakunywa maji, ukimuoneshanga story unamwambia maji na rudingi reverse. Hivyo hivyo mpaka mambo iko fine. Hapa ni Zero Gravity Machakos. Sijui kunaitwa Kituluni Hills. So Kyamwilu Hills. Yes, as the locals are saying, it is Kyamwilu Hills. And unaweza tembea hapa, unaweza ona vile hii place inakaa fiti, Machakos town iko huko chini, and we've really enjoyed, by the way, all the road trip all the way from Meru to here. So till next time guys, zidi kusubscribe, na hii ni road trip yetu ya kwanza ya hii mwaka. So happy new year guys, na tupatane Naivasha. Next road trip ni Naivasha na itakuwa mauano. So the nduthiculture iendelee hivyo hivyo, na mnaweza ona mafans wangu hapa, kuna jamaa hapa anasema hii nduthi ni yake. Kuja buda useme ni aje.
Hii road trip ime nice mbaya. Hiyo namba, shika hiyo namba. Unaona hiyo namba iko hapo? Siku zote, siku zote jeshi ni ya nani? Jeshi ni ya ule jamaa, jeshi ni ya ule jamaa siku zote walai.
Jeshi ni ya ara siku zo? Jo,
Bana bana bana.
Jeshi ni ya ara na maraida ni wangapi?
Ni wawili.
Eh? Wewe yani senke yake ikikubali ende mbele, eh? We bobu yako iko hapa, iko hapa area. Nionyeshe nini? Lakini kidogo tu iko tu hapa kidogo kidogo, mimi nakupatia.
Madola. Safi safi bro. Wazi wazi bro.
Ukinipita nakuachia.
Wazi chief.
Ndio ule kadere wewe, ukinipita wewe nakuachia.
Na umesema timu yenu ni timu wapi?
Ati timu ya ara.
Mta kia
Timu Kia Michael, timu Kariobangi, timu Buda, timu moja, timu Baba Dogo. Sisi ni wa huku Eastlando.
Si wote. Hii ni Eastlando yote.
Sisi wote. Manzee huyu jamaa mgo wa Embu. Manzee group, manzee Jo.
Big step foot na wacha footprints tukimaliza shughuli. Big step foot kapendi moshi ni makuchi cookies mia. Big step foot ski mask na hoodie. Big step foot tukimaliza shughuli.
Yo,
Big step foot ski mask na hoodie.
ni YT.
Big step foot pananda to juu.
Yo, young teacher form, young teacher rada, my charge niko.